Keti, ningependa tuweze kushiriki pamoja wimbo ambao uko katika vitabu zetu, Tofani, na kwa sababu hiyo itatuwezesha kutazamia yale ambayo tutajadiliana nayo asubuhi ya leo. Iko katika ni wimbo 39, Tofani inapovuma. Nitauliza, sijui ni mwanakwaya mgani naweza kutupea tune, otherwise mimi nitawapea, naweza kuwapea yangu pia. Lakini who is good at it?
Tifani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu.
Sana moyoni mwangu
Tifani
inapovuma sana moyoni
sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake.
pengine kuna
Kuna taabu yanisongesha kwake, naijua si ya
ni hasira, ni mapenzi yake.
ni ya mapenzi yake.
Hunificha,
Unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake.
adui wakiniudhi, nami
Nami nikisumbuka, Mungu
atavigeuza vyote viwe baraka.
vyote viwe baraka. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake.
Nishipo
Duniani ni tifani daima, anirindapo rohoni nitakaa salama. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake.
Asanteni, tunaweza kuketi. Na tunapoketi, swali ambalo tuko nalo asubuhi ya leo ni katika tofani ambazo tunazozipitia, hasa hata katika kipindi hiki cha COVID-19. Nanga ya moyo wako iko wapi? Ama nanga ya moyo wako itaweza kukushikilia katikati ya tofani ambazo zinarusha watu hapa na pale, hata katika maisha yetu katika kipindi hiki na siku ambazo tunazoishi ndani yake. Tofani hili linaendesha moyo wako kwa njia gani? Tunaona ya kwamba katikati ya hali ambayo tuko ndani yake ya COVID-19, tumejipata katika hali ya kutenganishwa. Maushirika siku hizi pengine hatukutani sana jinsi vile tulivyokuwa tunakutana hapo awali. Na sio tu mashirika katika kanisa ama katika mashirika zetu za nyumbani, Lakini namaanisha our house fellowships. Lakini pia hata mashirika katikati ya wale ambao tuko katika jamii moja na hata wale ambao pengine tunapendana. Nakumbuka dada mmoja ambao ni rafiki yangu, wako huko Kiambu, karibu na, unajua Kiambu ni karibu na Nairobi, na mama ako Naivasha. So the other day alikuwa ananiambia, unajua tukienda home hata mama hatutaki karibu, kwa sababu na ikiwa tunaenda anavaa gloves, ikiwa tutamsalimia surely, si hiyo pia ni matengano? Huyu ni mama mzazi, upendo huko, lakini tunajikuta ya kwamba tuko katika hali ya kutenganishwa. Hata ukiwa na upendo sana, pengine hata ya kwenda kutembelea mzazi, unasikia pia kuko na hiyo hali ya kujihadhari, si ndivyo? Hayo yote si ni tofani jamani. Hali hii ya COVID-19 pia imetuletea tofani la kukosa. Pengine hapo mbeleni kabla ya hii janga, biashara yako imekuwa ikinawili. You are performing well, ilikuwa inanawili kabisa. Lakini unaona ya kwamba kwa sababu wengi wamesimamishwa makazi zao, unaona ya kwamba kuna jinsi ambao umeathiriwa pia hata katika hali ya biashara. Wengine hakika kazi zao zimesimamishwa. Wengine siku ya leo wako hata na salary ambao iko nusu. Na katikati ya haya yote unaona ya kwamba mioyo yetu inakuwa na hali ya msukosuko, si ndivyo? So kunakuwa na msukosuko wa moyo. Na katikati ya haya yote tunaona ya kwamba tunahitaji nanga ambayo inaweza kutusaidia. Kuna hali hiyo hata ya mambo hiyo ya regulations, mambo mengi ambayo tumepewa tutimize hali hii ya separation, tuweze kuvaa barakoa zetu na tuweze hata kuwa tunaosha mikono yetu kwa mara nyingi. Na katika haya mambo yote, ikiwa nanga yako haiko pahali ambapo inafaa, unaweza kujikuta ya kwamba unapeperushwa na mambo. Na hakuna jambo lizuri sana, especially kama haujastuliwa na kitu wakati unapeperushwa. Ikiwa umewahi kwenda huko baharini na umewahi kulala tu hivi na ujiachilie juu ya maji, unajua venye mtu anasikianga vizuri sana wakati unapeperushwa tu hivyo. Inasikika ni jambo nzuri sana. Lakini tunaona kwamba unaweza kupeperushwa hivyo na hakika ukae tu juu ya maji, alafu ujikute ya kwamba uko katika mahali ambapo maji iko chini sana, si ndivyo? Ujikute ya kwamba you are in the deep, na ujikute ya kwamba uko katika hatari. Na kuna mambo kadhaa ambao hufanya mioyo yetu kama wanadamu, mioyo yetu ambao hakika tumeiweka katika Bwana, kwa sababu neno tulilisikia na tukaitikia hilo neno, tukamkubali Yesu akaja na akakuwa mwokozi wa maisha yetu. Lakini kuna mambo ambayo sometimes inaweza kukuja na ujikute ya kwamba mahali unatakikana kuwa umeanza kupeperushwa pole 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 pole. Na hiyo mwondoko wa pole pole mwanzo hukua iko katika hali ya raha. Kwa hivyo wakati mioyo yetu iko na hiyo hali ya kutafuta uhuru, tunaweza kujikuta ya kwamba tuko katika hali ya kupeperushwa. Iwe pengine kama wakati ambao pengine tulikuwa in the house fellowships zetu, wakati hatukuwa tunakuja mahali hapa. Usipoweka nanga yako katika Bwana kabisa, unaweza kujikuta ya kwamba umepeperushwa katika maeneo mbalimbali na unakuwa kama ile cabbage ambayo inamea huko Lake Victoria, in the Nile, mahali huu mto ambao unaanza, kuna makabeji ambazo zinakaanga juu ya maji Na upepo ikikuja hiyo cabbage inachukuliwa inapelekwa upande mmoja, upepo mwingine ukikuja inapelekwa pande ingine. Na kwa hivyo kunaweza kuwa na hatari hata katika hicho kipindi ambacho tulikuwa ndani yake, katika hali ya kupeperushwa hapa na pale, hata katika kile ambacho tunataka kusikia na masikio yetu, ambao tunaweza kufikiria kitaridhisha mioyo yetu na kutujenga katika mioyo yetu. Hizi ni nyakati ambazo ni za hatari na ni lazima Mungu atusaidie tulinde mioyo yetu. Ni nini tunajipeana kwake, hata katika wakati ambapo unasikiza mambo mengi, kwa sababu mengine inaweza kukuja ikiwa ni kama nuru, kumbe kuna hali ya giza ambayo imefichika nayo. Kwa hivyo inatubidi Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo katika hali ya kutafutilia tunaweza kujikuta ya kwamba tukijitafutilia hata kuburudika katika mili zetu, tunaweza kupeperushwa mbali sana na Mungu. Wakati tunajitakia mimi nataka kile mimi nataka, hiyo pia unapeperushwa mbali na Mungu, kwa sababu unaondolewa tokana na hali ya Kristo kuwa ndiye ameshikilia na ndiye sehemu yako katika moyo wako. Alafu hiyo hali inatolewa, Mungu anatolewa ndani yako, alafu kunakuwa na hiyo hali ya mimi, kile ambacho mimi ningependa. Kuna pia mambo ambayo mengine inakuja katika hali ya uchaguzi ambao tunachagua maamuzi yetu. Wakati unajikuta ya kwamba uko katika tofani, chaguo lako ni gani? Na tunaona Petro wakati mmoja tukisoma katika Mathayo 14 na mstari wa 25 na hadi 32. Hapa tunaona ya kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa baharini, walikuwa wameagizwa jinsi watakavyovuka hiyo bahari kutoka maeneo moja hadi kwenda mahali pengine. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga uoye kwa hofu. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba wanafunzi wanaona jambo katika bahari yao ya usiku. Angalia, kulikuwa usiku, walikuwa baharini na Yesu hakuwa pamoja na wao kwa wakati huo. Na kile walipokiona kikawatazamia hata mawazo yao kufikiria ya kwamba hilo ni kivuli wanachokiona, na hiyo ikawaletea hofu ndani ya mioyo yao. Pengine katika situation ambayo tuko ndani yake ya COVID-19, kuna mambo pengine unaona na iwe ni Mungu ako katika hilo jambo, lakini wewe huenda ukaione ni kama nini? Ni kama kivuli. Na ukiwa tunaiona kama kivuli, basi unaweza kuingizwa katika hali ya hofu. Kumbuka ya kwamba hata katikati ya tofani na mambo ambayo tunayoyapitia, Mungu ako na kusudi na maisha yako. Na Mungu pia ako na kazi angependa utekeleze hata katikati ya mambo ambayo unayoyapitia. Na kwa hivyo katika hayo mambo ni vizuri kuelewa mawazo ya mwanadamu akiona jambo ambalo si la kawaida, kwa sababu hili lilikuwa si jambo la kawaida kuona kivuli cha mtu akitembea juu ya maji. Shua, juu ya maji, hiyo inaweza kuwa nini? Mawazo ya mtu inaweza kuingia ndani yetu, na tunaweza kuona mambo jinsi ambavyo sio venye Mungu angependa tuweze kuyaona. Juzi ni jana nilikuwa naelezwa mahali nilikuwa nimetembea na nikajikuta ya kwamba nimetembea bila barakoa. Alafu all of a sudden nikawaambia, woi, ni kama nimesahau barakoa yangu. Wenye alikuwa anauza akaniambia, hiyo sasa hata hatujali siku hizi. Unajua, sasa akaanza kuniambia venye wanasiasa wanasema. Aliposema hivyo, nikasema, Mungu anisaidie hapa, kwa sababu Unajua kuna chenye Mungu anatafuta ndani yako kama Mkristo, hata kuhusu wanasiasa, hata kuhusu wenye wako katika mamlaka. Kuna chenye Mungu anatafuta kutoka kwako, na mmoja yake ni kuwaombea. Kwa hivyo unaweza kujikuta uko katika tofani, kuingia katika mawazo ya wanadamu. Kwa Kiingereza ninasema opinions of men, na ni nyingi na ziko huko kwa ma TV, kwa news, opinions of men. Iwe ni wanasiasa, iwe ni wanaitwa nani, au political analyst au wote. Pengine unaweza kujikuta ndani yake, lakini shida ni Mungu anasema nini kukuhusu wewe katika hilo jambo, kuhusu hao viongozi. Na unaweza kujikuta una peperushwa mbali na kusudi za Mungu katika maisha yao kwa ajili ya hilo jambo. Ujikute umekuingia katika hali ya kuitikia na yale watu wanasema. So hapo tunaona ya kwamba tukiendelea na hiyo mstari mwingine, hiyo ilikuwa 26, tuendelee na 27. Mara Yesu alinena akamwambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. So hapa Yesu aliweza kujidhihirisha kwa hawa wanafunzi wake. Tuendelee. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. So Petro ako focused, ametambua ya kwamba hakika ni Bwana, na anasema ikiwa ni wewe, basi niamuru nije kwako juu ya maji. Tuone mstari wa 29. Akasema njoo. So hapo tunaona ya kwamba pamekuwa na hali ya ushirika katikati sasa ya Mungu, Kristo na Petro. Petro ameweza kuangazia mawazo yake na mafikira yake kwa Kristo. Ni kama amemtambua na ameweza kusema ikiwa ni wewe njoo. Na tunaona Petro alipoambiwa njoo hakusitasita. Alifanya nini? Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji. So katikati ya tofani ambao uko ndani yake, Mungu anakuambia ufanye nini? Na katikati ya chenye Mungu amekuambia ufanye, umechukua hiyo hatua ya kuobey, kutii chenye Mungu amekuambia ufanye. Tunaona Petro aliweza kutii. Na so long as alitii, ambia jirani yako, hata kupitia kwa mask. Si ati utoe mask. So long as alitii, akatoka kwa chumba, akaenda kwa miguu juu ya maji. Akafanya nini? Akaenda kwa miguu juu ya maji. Kuna yeyote amewahi kutembea juu ya maji? Sio, imepita mawazo yote ya mwanadamu, haijawahi kufanyika. Ni kitu ambacho ni cha kiungu, ni kitu ambacho ni hakijawahi kuhappen. Lakini hapa tunaona Petro anaweza kutekeleza kile ambacho kwa macho ya mwanadamu haiwezekani, na ni kwa sababu aliweka mkazo wake kwa Yesu na akaweza kutii. Katikati ya COVID-19 na yale ambao unayoyapitia, ndugu dada, kutii kwako kumefika hiyo kiwango ya kwamba tunaweza kufanya yale ambao mwanadamu hawezi kuwazia inaweza kufanyika, na kuweza kutembea juu ya maji kama vile Petro alivyofanya ili kumwendea Yesu. So aliweza kwenda kwa miguu juu ya maji na alikuwa anamwendea Yesu, alikuwa anaenda karibu na Yesu. Mstari wa 30, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. So tunaona ya kwamba katikati ya hayo mambo unaweza kuwa ndani ya Bwana, unamtii, unafuatilia, lakini unasikia maupepo, na maupepo inakuja hata kupitia kwa maneno ya watu. Iwe ni maneno ya rafiki yako, huwezi kufanya ama iwe ni mambo umesikia na hapo ikinogonezwa kinyume na wewe. Tuko pamoja? Alafu unajikuta ya kwamba umeanza kuondokea njia za Mungu kwa sababu ya kile ulisikia. Kinapoingia katika mawazo, kinaleta hali hiyo ya kuyumbayumbishwa katika msimamo wako kwa neno la Mungu. Neno la Mungu kwa Petero lilikuwa njoo, na alikuwa anatembea vizuri. Lakini alipoangalia upepo, na upepo inaweza kukuja na jinsi watu wanasema, jinsi watu walikusema, ikakufikia na wewe ukaanza kuondoka kutoka na msimamo ambao Mungu amekuita ndani yake. Petero hakukaa katika hali ya kuanguka ama kuteleza kwake. Alipoona ya kwamba anazama, aliweza kama ukiwa kwa boat, imagine uko kwa hiyo merikebu na unajaribu kuendesha hiyo merikebu ama hiyo unatumia nguvu. So hapa tunaona Petero katika hali ya kuona ya kwamba anaangamia, aliweza kuchukua mwelekezo wake na ukaurudisha kwa Yesu. Na katika hiyo hali ya kurudisha kwa Yesu, tunaona ya kwamba kuna jinsi Mungu alikuja na akamuokoa. Hata katikati ya kukemewa ya kwamba alikuwa na, tuendelee hapo hiyo mstari, mara Yesu akanyosha mkono wake. So tunaona wakati unajikuta ya kwamba kuna venye unapeperushwa mbali na Yesu ama mbali na Mungu, unapomlilia, unapokaza mwelekeo wako kwa Mungu, naye Mungu anakujibu. Yesu akamjibu kwa kumnyoshea mkono wake, akamshika na akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? But at the end of the day, mwisho wa hayo mambo yote, Petero aliokolewa. Hakujiachilia katika hali yake ya anguko. Na katika tofani ambayo tulikutana nayo kuanzia mwezi wa 3, sijui imekupeperusha mpaka mahali gani. Ama pengine ulijikuta ya kwamba hakika ninapeperushwa na ukamwegemea Mungu tena na ukaweza kurejeshwa. Sijui uko katika mahali gani, lakini ya muhimu ni kujielewa ya kwamba ninahitaji kuweka nanga yangu kwa Kristo. Mambo mengine ambayo inatuondoa kutoka katika inaondosha nanga yetu katika Kristo ni wakati tunakuwa na hata utere. Utere inaweza kufanya mtu aingie katika mashida za kumuondokea Kristo. Timotheo wa kwanza na mlango wa 6 mstari wa 10. Unaweza kuwa na hali ya utere, na katika hali ya utere ikiwa hautaweza kutia bidii kuhakikisha ya kwamba nafsi yako iko ndani ya Kristo, unaweza kupeperushwa na biashara za hapa duniani. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. So hapo tunaona ya kwamba kuna shina moja ambayo ni iko katika hali ya kupenda fedha. So katika hali ya kupenda fedha unaweza kujikuta ya kwamba umepeperushwa mbali na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ambao inaweza kufanya shughuli zetu za kila siku zinatufanya tusikuwe na nidhamu. Nidhamu ya kuweka merikebu ya mioyo yetu ndani ya Kristo, kwa sababu hizo nidhamu huwa tunaambiwa mahali hapa. Katika hali ya kutafuta neno la Mungu, kulitafakari, maombi, ushirika, tuko pamoja, hayo yote. So wakati nidhamu hii ambayo ni ya kimsingi inapokosa katika maisha yetu, Tunaweza kupeperushwa pole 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 kwa sababu ya shina hii ambao ni kupenda fedha. Na kupenda fedha si kumaanisha kwamba unaweza kuwa na fedha nyingi. Juzi Presbyter akatutumia hadithi ambao ilifanya tu nijiulize yenyewe Mungu hivi ndivyo sisi hukua. Wenye wako kwa hiyo WhatsApp group mnaelewa hiyo hadithi. Kuhusu huyu mjamaa ambao alikuwa maskini yenyewe, na kulikuwa na mmoja ambao alikuwa tajiri kabisa. Sasa maskini akaenda kuomba kazi kwa huyu tajiri. Tajiri akamwambia, mi hata sitakupea kazi, nataka tukue partners. Yaani nataka tufanye biashara na wewe. Yaani wewe tukue pamoja katika biashara. So huyu kitajiri akaambia maskini atampatia vifaa aweze kuuza. So tajiri, maskini alikuwa anapata hiyo bidhaa na anauza na anapata faida nyingi yenyewe. Hata alianza kuishi maisha mazuri kwenye alikuwa anaenda njaa, sasa hakuwa anaenda njaa. Mpaka sasa ilipofika na kabla ya waingie katika huo uhusiano, huyu maskini aliuliza huyu tajiri, na itakuwaje sasa ikiwa sisi ni partners katika biashara, tutaendeshana aje? Huyu tajiri akaambia maskini ya kwamba mi kenye tu nataka ni 10% ya faida zako, hizo zingine ni zako. Maskini akaona yenyewe hii deal ni ile deal tunasema ni deal poa. Na wakaingia wakafanya biashara. Mwisho wa mwezi tajiri alikuwa hapo kukuja kuchukua nini? 10% yake. Lakini huyu maskini already alikuwa amefanya mahesabu zake. Ameona, haha, mimi ndio nilikuwa naamka mapema na asubuhi, nasikia baridi, nabebanisha hizi vitu nazipeleka kwa kibanda, sijui nafanya. Alihesabu hizo gharama zote, akafika kiwango cha kuona ya kwamba hii tajiri hakuna kitu imefanya, si ndio? Kuna kitu amefanya, kazi yote ni mimi, ile kazi yote ya punda ni mimi nimefanya. Kwa hivyo maskini akaambia tajiri, mi sioni kama hata unastahili kupata chochote hapa, kwa sababu kazi yote ni mimi nilifanya. Sasa wewe ungekuwa tajiri ungefanya nini? Sasa hiyo hadithi nimekuwa nikiangazia nikasema kweli shina la moja ya mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Kwa sababu huyo maskini si alipoanza kutajirika akatoka kutoka kwa maeneo yake ya umaskini, akaanza kuhisi kuguzaguza pesa zenye zilikuwa zinaingia katika mabillions. Mamillions, hajawahi kushika millions hapo awali. Akaona hapana, hii ni kazi yangu, kwa hivyo pesa ninaweka ni zangu. The same katika maisha yetu. Ikiwa tunaweza kupenda fedha zaidi ya Mungu, tunaweza kupeperushwa pole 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 tu, kwa sababu mawazo yetu imeingizwa, ninaweza kusema opinions na ideologies za mwanadamu, wenye mwanadamu anafikiria. Nakumbuka mafikira ya mwanadamu na ya Mungu iko hivi, iko tofauti sana. Hakuna venye mafikira ya mwanadamu inaweza kufikia ya Mungu, na Biblia inatuambia hivyo. Lakini tunapoanza kupeperushwa mbali na Mungu, tunaanza kuingizwa hiyo sumu ya kuona ya kwamba hii jambo ni ngumu, haiwezekani. Kuna vitu zingine zinaweza kutupeperusha, na hizi ni madhambi zenye zinakaa kaa karibu na sisi sana. Kuna tudhambi ambazo zinataka kutushikilia kila wakati, those sins that closely besets us. Katika Wahibrania 12 mstari wa kwanza, basi na sisi pia kwa kuwa Tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kwa hivyo kuna hizo tudhambi, inaitwa dhambi kwa sababu hakuna tudhambi na dhambi. Dhambi, kuna wimbo tulikuwa tunasema dhambi zote sawa mbele za Mungu, hakuna dhambi ndogo. Sijui ni wangapi wa enzi hiyo, lakini kuna hiyo wimbo. Lakini kuna dhambi ambazo sometimes zinakuja tu kwa moyo yetu, zinajaribu kutuzingira zingira hivi moyo yetu, na hizo zinaweza kutupeperusha kutoka kwa uwepo wa Mungu na kutoka kwa nanga ya Mungu, na tujikute ya kwamba tuko huko kilindini cha mambo ambao ni mabaya, ambao inaweza kutuletea shida katika maisha yetu. Lakini wakati tunatambua ya kwamba ndani ya Mungu kuna ile hali ya uokovu ambao tumepewa, tukiona katika Warumi 10:8 mpaka 13, tunaona pahali ambapo wokovu tulisikia hilo neno ndani yetu, hilo neno likakuja tukalikiri, na likakuja likatubadilisha. Na katika hali ya huo kubadilishwa katika mioyo yetu, tunaingizwa katika ushirika na Mungu. Na Mungu katika hali ya kutuweka katika huo ushirika, kuna kile ambacho anaweza kutupatilia. Tunaweza kuwekwa muhuri. Katika Ufunuo 7:3 na inaidhirisha ya kwamba kuna kile ambacho kuna muhuri kwa ajili ya wale ambao wanaitanishwa na Mungu on their foreheads. Msisahau nchi wala bahari wala miti mpaka watakapokwisha wapiga muhuri watumishi wa Mungu wetu katika paji la uso. Halafu pia tukisoma katika Waefeso 1:13 na 14, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Kwa hivyo kuna jinsi ambavyo kama jinsi tumeingizwa kwa Mungu na hilo neno liko ndani yetu, neno linatubadilisha, linakuwa ni kama nanga na tunawekwa hata muhuri. Na hakuna kitu kizuri kama kujua ya kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani yako ambao kinahidhirisha ya kwamba wewe ni wa Mungu. You belong to God, wewe ni wa Mungu. Na kwa hivyo katika mambo haya yote kuna jinsi Mungu anatafutilia kujihidhirisha kwetu kupitia wokovu katika hali ambazo tunapitia, kutupea nanga katika mioyo yetu ili tusiweze kupeperushwa. Wahibrania 2 na mstari wa kwanza, turudi hapo, ambayo inatuambia, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa hivyo tunaambiwa hapo ya kwamba tutie maanani sana lile neno ambalo tulilisikia ili tusije kupeperushwa mbali na huyu Mungu ambao ametuita. Na tunapotia bidii zetu katika kutafutilia huyu Mungu wetu, nanga zetu, nanga za moyo wetu zinawekwa ndani yake, na tunaweza kufurahia utajiri ambao uko ndani ya Kristo, ya kwamba katikati ya tofani sisi tunatokezea tukiwa washindi. Ebu angalia Musa. Musa katika muondoko wake ndio aweze kumjua Mungu, Aliona kichaka ambacho kilikuwa kinateketeza lakini hakiungui. Na hilo jambo likamleta karibu. Akataka kutafutilia ni nini kinapoendelea. Na katika hilo jambo la kufocus katika kile ambacho Mungu alikuwa anamuitia, pakapatikana uhusiano wa Musa na Mungu. Na Musa akaweza kuchangia huo uhusiano wake na Mungu kiasi ya kwamba Mungu aliona na akajitwalia chombo. Chombo ambacho alikuwa tayari kukitumia kuidhirisha nguvu za Mungu kwa utawala ambao ulikuwa ni utawala ambao ulikuwa na mamlaka juu zaidi katika dunia za siku hizo. Mungu akajitwalia chombo ndani ya Musa. Chombo ambacho Mungu alitaka na alitumia kuidhirisha nguvu zake kwa taifa ambalo lilikuwa kama ni number 1 wakati huo. So katika COVID-19, sijui Mungu wewe amekuitia nini ili ukue chombo ya kuidhirisha nguvu za Mungu katikati ya tofani ya COVID-19. Kwa sababu Mungu ako katika biashara ya kutafuta vyombo. Na kile tu kinakutakia wewe ufanye ni uweke mkazo wako kwa huyu Mungu. Ukazie Mungu hata katika COVID-19. Yale tunaweza kusikia, shule zifunguliwe zisifunguliwe, biashara zifunguliwe zisifunguliwe, wherever uko ujue ya kwamba hii haijamkuta Mungu bila kujua. Mungu anaelewa na anajua kile kinachoendelea, na ndiposa umewekwa katika dunia hii kwa wakati kama huu. Kwa jamii yako Mungu anataka ukue chombo kuidhirisha nguvu zake kukupitia kwa wale pengine katika jamii yako wako kwa giza, ikiwa tutaweza kujiweka ndani yake na tusikubali kupeperushwa. Kwa hivyo hapo tunaona Musa alijitwalia nanga ndani ya Mungu, akaweza kupata kibali, na sio yeye peke yake, kwa sababu alifanya wana wa Israeli wapate kibali machoni mwa Wamisri. Walipokuwa wakienda, wacheni niwaambie, walipewa dhahabu, walipewa fedha, walipewa kile ambacho kilikuwa kizuri, wakisindikishwa nacho. Hicho ni kibali, ndugu yangu. Kwa hivyo hata katika COVID-19 Mungu anaweza kukupea kibali na unawiri katika biashara yako kuliko wakati mwingine wote, ikiwa utamkazia akuwe nanga ya moyo wako. Pia Musa alijitwalia nguvu za kiungu. Kwa hivyo kuna nguvu za Mungu zinatugojea. Bora tuweke mkazo wetu kwa Mungu, tuweke nanga yetu ndani yake, ya kwamba hizo nguvu ziweze kuidhirishwa ndani ya maisha yako kwa ulimwengu, hata katikati ya tofani ya COVID-19. Na zaidi ya yote, ushindi, kwa sababu walitoka Misri kwa ushindi mkuu. Unanielewa? Ushindi mkuu. Na hata walipofuatwa, walipoenda upande ule mwingine, ile fimbo iliwafanyia pakawe na barabara katika ziwa, ndio fimbo pia iliangamiza maadui zake. Kwa hivyo kile unachokipitia, Mungu anataka ukuwe chombo chake cha kuidhirisha hata ushindi. Na kwa hivyo hakuna visababu vya kutokuweza kujipeana kwa Mungu ili atuidhirishie hiyo upendo. Na tunaona ya kwamba hiyo hali ya Musa kuwa mshindi inanakiliwa katika Matendo ya Mtume 7, katika hadithi ya Wanaisraeli, jinsi Mungu alikuwa mwaminifu na alidhihirisha nguvu zake. So hata sisi kama hatutakubali kupeperushwa, hata katika janga ya COVID-19, tutaweza kuingia katika historia ya matendo ya Matendo ya kina nani? Ya watume, we ukiwa mmoja wake, mtume ambao ametumwa hapa duniani during COVID-19 ili uhidhirishe ukuu wa Mungu na uaminifu wa Mungu, ya kwamba utashikilia neno la Mungu kama nanga katika moyo wako na usikubali kupeperushwa. However, kuna jambo ambalo kama jinsi wana wa Israeli walivyojiingiza, kuna jambo ambalo unaweza kuingia ndani yake ujikute ukiwa kwa janga. Si janga yenye Mungu alikuwa anakusudia, lakini ni janga ambao wewe mwenyewe umejiletea. Mungu alikusudia wana wa Israeli waingie katika nchi ya ahadi. Wana wa Israeli wakapeperushwa kutoka msimamo wa kutazamia Mungu kama nguvu zao dhidi ya majitu yenye hawa walikuja kumletea. Unakumbuka wale wapelelezi walitumwa wapeleleze nchi walete habari. Walipoleta habari, walileta habari za kusema ya kwamba sisi ni kama nzige. Sisi ni kama nzige kwa sababu machoni mwa hao majitu. Wakasahau wako na Mungu mkuu. Na by the way, unajua kuwa kijitu katika hali ya kiafya ni shida kwa mwili. Kuna kitu inafanyika katika ubongo ambayo inafanya mtu kukua kijitu. So si ati ni kitu ya kawaida, it's a weakness. Lakini ikiwa utaona ujitu wa kitu, usahau ya kwamba kuna ile hasili ya kiungu ndani yake na ukuu wa Mungu hata katikati ya hicho kijitu unaona, Mungu atakuokoa. Lakini ikiwa tutaanguka katika mtego wa hao wana wa Israeli, kwa sababu walilalamika, wakalalamika, wakaingia kwa jangwa. Tafadhali ndugu na dada, tusilalamike, tusiingie katika jangwa. Wacha tuingie katika kile ambacho ni ahadi ya Mungu. Na ikiwa tutaingia katika jangwa, iwe ni Roho wa Mungu ametuelekeza katika hiyo jangwa, jinsi alivyoelekeza Yesu kwa jangwa ambao aliweza kupitia ili akatokezea akiwa na nguvu zaidi na akiwa mshindi. Kwa hivyo Mungu hatupangii kutuondoa ama kuondoka kutoka kwa kwetu, lakini sisi tunajipangia ama tunajiwekea kuta katikati yetu na Mungu. Mungu anatutarajia, anatupangia mema hata katikati ya yale ambao tuko ndani yake, lakini itatubidi sisi tuchukue sehemu yetu, kwa sababu yeye anasema ya kwamba hata tuachilia kamwe, ako pamoja nasi. Hatutaibika, bora tumezidi kuweka tumaini letu ndani ya Kristo, hatutaaibika. Tukiona katika Romans chapter 10 na mstari wa hiyo 11, bora tutaweza kuweka nanga yetu kwa Bwana, basi naye hatatuachilia. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa hivyo hatutatahayarika tunapoweka nanga yetu kwa Mungu. Kwa yale ambao unapitia hautatahayarika. Pengine umekaa katika kumtazamia Mungu, kuna kile ambacho unamtazamia akufanyie katika maisha yako. Pengine ni upate job, ama upate life partner, upate mume ama mke, upate ajira ya kila siku, akunawirishe katika biashara yako, akusaidie ukue katika kiroho. So long as tumeweka nanga yetu kwake, basi hatutaibishwa. Kila anayemwamini hataaibishwa. Wacha tuweke nanga yetu ndani ya Kristo na tusikubali yale tunaweza kusikia hata kupitia kwa sababu masauti ni nyingi. Wacha tutie nanga yetu ndani ya Kristo na hatutapeperushwa na yale tunaweza kusikia ama kujionea na macho yetu. Na katikati ya haya mambo yote, Mungu ndiye anayeuhuisha utu wetu wa ndani. Tunahuishwa, tunatiwa nguvu, Tunaweza kuinuka kutoka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. Bora tuweke nanga yetu ndani ya Kristo na tusipeperushwe kutoka kwa yale ambayo ni midhamu ambayo tumekuwa tukifundishwa mahali hapa. Kusoma neno la Bwana, kuomba, ushirika, ikiwa ni katika hali ya matoleo yetu, and especially hiyo tithe. Si nimewaelezea kuhusu hiyo tajiri na kwa sababu hiyo pia tunaweza kuonyeshana focus yetu iko mahali gani. Na Mungu atusaidie. Ningeuliza tuweze kusimama, tuweze kuomba kwa pamoja. Mungu Baba, twaja mbele zako tukiwa na shukrani kwa sababu wewe ndio unayetujua, wewe ndiye uliyetuokoa, katuingiza katika ufalme wako. Tazama Mungu Baba, hata umetupea hiyo hakikisho katika hali ya kupigwa muhuri ya kwamba sisi ni wako. Tunaomba ya kwamba utusaidie katika mioyo yetu, tuweke nanga zetu ndani yako ili tusipeperushwe na yale tunaweza kuyasikia ama kuyaona, bali Mungu Baba tudumishwe ndani yako na tuweze kuwa washindi na tuweze kuwa hata wa kurithi baraka ambazo zinatokana na kuweka nanga zetu ndani yako. Twasema ni asanti, pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu tumeomba. Amen.
Sio mapenzi ya Mungu kwamba wakati mazito yanapokuja iwe kile kilio ambacho tuko nacho ndicho ambacho hata watu wa dunia wako nacho. Na tumemaliziwa na kuonyesha neno hilo katika kitabu cha Warumi sura ya 10 aya hiyo ya 11 kwamba wote ambao wanamwamini Mungu ama yote yule ambaye anamwamini Mungu hataaibika. Kuna version moja ulikuwa umesema hataaibika ama hataibishwa. Ninasema hivyo ndivyo maandiko yamesema, yeyote ama kila anayemwamini Mungu hataibishwa. Kwa nikisoma ripoti fulani ya watumishi wa Mungu ambao walikuwa wamekutana kwa mkutano fulani, ilikuwa ni overseers, wasimamizi wa makanisa, ilikuwa kule Marekani, na wakawa na huu mkutano ambao unaitwa virtual meeting, kwa sababu watu hawezi kusafiri. Sasa kupitia teknolojia wanakuwa na mkutano, na kila overseer alikuwa akipeana ripoti yake. Na kuna huyu mmoja aliyesema jambo, akasema kwamba tangu wakati wa shida hizi, uchumi kutikisika Marekani na nini, huyo overseer akasema kwamba wamekuwa wakiwafikia watu wengi zaidi kuliko wakati mwingine wote ule, kupitia Facebook, YouTube, nini, WhatsApp, na wamepata responses nyingi. Lakini vile vile akasema wameona watu wakijitolea kwa matoleo kuliko wakati mwingine wote ule. I thought that's a good report. Lazima ni watu wamefundishwa neno na wakamwamini Mungu na wakajua kwamba yote yule ambaye atamwamini Mungu hataibishwa, actually hatatikisika. Na tulisema hapa mwezi wa 3, Jumapili ya pili kabla makanisa yafungwe, na tukawapatia neno hili katika kitabu cha Yoeli sura ya 3, vile ambavyo Mungu anasema kwa mara nyingine atatikisa vyote ambavyo vinaweza kutikisika. Lakini akasema, Mungu akasema kwamba but the Lord shall be a shelter for his people.
Mungu atakuwa uficho ama kinga ya watu wake. Ninaamini kuna wengi siku ya leo katika ushirika ambao tukiwapatia nafasi wanaweza kusema kwamba katika wakati wa COVID-19 nimepata plot. Wakati wa COVID-19 nimepata promotion. I know there are people here who have those testimonies. It's true, they are. Lakini ni wale ambao katika, na wengine ambao hawajapata ushuhuda wataupata. I mean, wengine wakati mmoja, wakati huo tukavisit jamii kadha, nadhani tulikuwa na our brother Zakaria, ikiwa sikosei, na kanielekeza tutembelee jamii fulani, one family, halafu tukawakuta hatukuwa tukitaka mambo mengi, ilikuwa kuingia kuomba na wapendwa na kutoka. Lakini hawa wakakataa na ikawa ngumu. Mwisho tulipoomba na wao tutoke, ndugu akaingia kwa chumba chake cha ndani. Akasema, unajua pastor, sisi tumekuwa tukitoa offering na tithe, wacha uletewe. Wakatupatia tithe zao za wiki kadhaa ambazo walikuwa na offering, wakaweka ili tuweze kuleta ofisini. You know, si kwa sababu tuliwafuata kwa simu. Ninaweza kuwauliza, kuna report zingine ambazo sio nzuri zimekuweko. Niulize, ni nani hapa tangu mwezi wa 3 alipigiwa simu na elder ama pastor, Zakaria, sijaona fungu lako la 10 kwa miezi? I don't think we have done that. Na ninaomba Mungu aniokoe nisifanye hivyo. That I will not do that. Lakini the issue here is, ninaweza kuuliza Daniel, naweza kuuliza Ronald, pengine tukiwa na uhusiano na yeye, nimuulize, na ndugu, kupitia yale mambo unapitia, wewe huwa ni mwaminifu kabisa na fungu la 10 kwa sababu ya yale mambo ninaona. Na ikiwa mtu kabisa amejitoa kwetu, and we can be able to speak into their lives. Na ikiwa tunaweza kuuliza hata kuhusu jambo lile, si kwa sababu ya chochote kile ambacho tunataka. Tulikuwa tukisema in the earlier service kwamba ninaweza kuwa mimi ni mshindi. Nimefanya neno la Mungu, mimi siaibiki, siaibishwi na Mungu na hata shetani. Nimewekewa ua, shetani hawezi kunifikia. Lakini hata kama hawezi kunifikia, na kuna ndugu na dada ambao tunaabudu na yeye, na shetani amemvamia, akiadhiriwa, si nimeadhiriwa? Ama aje wapendwa? Are you understanding? Ikiwa mimi kwa nyumba yangu na wote ambao wako katika compound yangu, Mungu ametulinda, ametusaidia, hatuaibiki kukiwa na shida ya maji, sisi maji inakuja. There is a way, mfereji unaleta maji kwetu, lakini haupeleki kwa jirani. Kuna jinsi kwetu huwa kunanyesha mvua na kwa jirani hakunyeshi. Niambie, nitakuwa na furaha wakati jirani analala njaa? Will that be my joy? Nadhani furaha yangu ni kwamba nimuonyeshe kile nimefanya ndio maji yasikose kufika kwangu. Kile nimefanya ndio kwangu kunyeshe mvua na hata kwao kunyeshe mvua. Because destiny is corporate. Hatima. Kuna jinsi ambavyo inatuleta pamoja. Wakati huyu ambaye anaitwa Lutu anapokuwa kule Sodoma na hukumu ya Mungu inakuja kule, mjomba wake anasikia kilio. Yeye ako salama popote yako, lakini anaona kuko na shida mahali kijana ya ndugu yangu wako. And so he has to go and summon him because destiny is corporate. I want to say this, may the Lord help us not to drift away. Tafadhali usipeperushwe Na yale mambo yametuzingira, matisho ya COVID-19, matisho ya kisiasa, wacheni nira yetu, nanga yetu iweze kuwa ndani ya neno la Mungu, ndani ya Yesu, kufanya maamuzi. Sijui nani alituambia hapa asubuhi, kama yule Ayubu. Ayubu anafika mahali anasema kwamba though he slay me I will trust him. Hata kama nitauawa bado nitaweka tumaini langu kwa Mungu. Unaweka tumaini lile, unasema kama mama fulani, certain, she was a deaconess kule Central Church some years back, na alikuwa akipitia mazito mengi, hata kuleta chakula katika meza, and she was a single lady, ilikuwa kazi ngumu, na alikuwa vijana, they were teenagers those days. Lakini akawa ametafuta kamkebe, mkebe. Ukimpatia shilingi 10, siku hizo mashilingi ilikuwa inaweza kukupeleka mahali. Anaweka shilingi 1 kwa hiyo mkebe. Ukimpatia 50 anaweka shilingi 5. Na alikuwa akisema hata mtoto wangu akigonjeka, na alikuwa na watoto wachanga, hiyo haiwezi kununua dawa. Discipline. Yani amefanya maamuzi, shida ije isije, na Mungu aliinua watoto wake. Naweza kusema Mungu hakuaibisha huyo dada. Mungu alisomesha mpaka watoto wake. And I think none of them is anadepend na mama yao. Mungu aliwasaidia. She made some decisions. Friends, we can make decisions. Kwamba sitafanya dhambi na huu mdomo wangu. Sitafanya dhambi. Tulisomewa hapa katika hicho kitabu cha kitabu cha kwanza cha Timotheo sura 6, kwamba jinsi ambavyo kupenda pesa ni kama msingi wa dhambi za aina zote. May the Lord help us in this season. Tusimame. Mungu anatupenda kabisa, anatupenda na upendo wa milele, na hangetaka tuaibike. Kuna wimbo ulikuwa ukiimba, siku hizi siusikii sana. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Wapendwa, yeyote ambaye ataweka tumaini lake kwa Mungu hataaibika milele. Unaweza kufanya uamuzi, mimi nikiwa ninafanyia mtu kazi sitamuibia. I will be faithful to my employer. Ndivyo kunaweza kuwa unashughulikia pesa nyingi, una handle maelfu ya mwajiri wako, na ukweli wa mambo ulitoka nyumbani na hakuna chakula, lakini unasema hayo maelfu sio yangu, ni ya mwajiri wangu. Sitalisha watoto wangu na chakula cha wizi. Sitasomesha watoto wangu na pesa za wizi. Sitasomesha watoto wangu na pesa za rushwa, na corruption. Kwa muda utaonekana ukiwa mpumbavu, lakini nataka kusema kwamba unaweka msingi wa haki. Mwisho Mungu atahakikisha hautaaibika milele. Mungu atulete mahali pale ambapo tunaweka nanga yetu ndani ya Yesu, kusema ninajua yule ambaye nimemwamini, hata kama atachelewa, lakini kukuja atakuja. Siku moja atakuja aniokoe. Hata katikati ya umaskini wangu, hata kama nimeathirika nini, huu mwili wangu sitauuza. I will not sell my body to the lust of the flesh. Sitauza mwili wangu. Wengine watasema kwamba haijalishi ni nani atakuja kwangu, hata kama niko na umri gani wa miaka hii, miaka yangu imeenda, Kuna mmoja ambaye amekuja, amesema, ameonyeshwa na Mungu anioe. Hatimaye niambie kwamba ili uprove kwamba unanipenda, kwamba mjuane kimwili kabla harusi, you'll be able to say, afadhali nipoteze huyo niishi maisha ya kuwa single. I'm going to put my trust in God. Mungu anatafuta watu wa aina ile, watu ambao watakuwa na msimamo. Na ninamshukuru Mungu, kuna watu wa aina ile Mungu anainua katika hili kanisa. I'm very grateful to God. There are such people. Na ikiwa kuna mahali ambapo umepotoka, bado kuna nafasi ya kumrudia Mungu. There is an opportunity of secondary virginity. Ndivyo ulijimess, lakini unaweza kusema kuanzia siku ya leo naweka nanga yangu kwa Yesu, sitapotoka tena. Pengine hujaaminika katika matoleo yako. Unaweza kusema Bwana nisamehe miezi hiyo 6, miezi hiyo 7, lakini tokea siku ya leo na mambo kama ya janga hizi zikija siku zijazo, sitatikisika milele, naweka nanga yangu kwa Yesu. We can make that decision today. Kwamba nikipata ajira, pengine ulipata ajira ukavutwa kazi, pengine hata kama mwajiri hakujua uliiba, lakini kuna kitu alisikia hana breakthrough na wewe. I want to say you can tell the Lord, give me another chance. Nikipata ajira nyingine nitamwakilisha Yesu mahali pale. I'm going to be faithful as a steward of other people's resources. May the Lord bring us to that place ya kutotikisika, na Mungu anatutaka tuweze kuishi maisha yale.
Mwokozi wetu uliye juu mbinguni, asante kwa sababu ya kutufunza juu ya kujikinga wakati huu wa tufani na kuweka kinga chetu na nanga yetu kwa wewe Yesu Kristo, kwa sababu una uwezo. Tunakutumainia kwamba Bwana wiki hii utakuwa wa kimbilio chetu, na Bwana tutakutumainia kwamba hakuna Bwana tatapeperuswa na mawimbi yote ambayo yanakuja. Utatupatia kinga imara katika Bwana neno lako, sababu neno lako Bwana liko na uwezo wote. Tunajiombea kwamba Bwana tutaliweka ndani yetu na Bwana litatusoma na tutakuwa waaminifu kwa haya maneno Bwana Yesu Kristo. Tunasema ni asante kwa sababu sisi tumekuwa waaminifu kwa njia zozote Bwana za matoleo, na tunajiombea Bwana ya kwamba utatuwezesha pale ambapo pana upungufu wowote, na tunaomba ya kwamba Bwana utatubariki katika kazi ya mikono yetu, na utabariki biashara zetu, na hata Bwana miili yetu na familia zetu zitajua wema wako Bwana, uaminifu wako, kwa sababu wewe Bwana unatuletea baraka ambazo hatuleteni huzuni, na Bwana tunasema kwamba hatutahuzunika kwa sababu tutakuwa waaminifu wa kuweza kuwa trusted by you. Ni asante kwa sababu wewe Bwana unaweza. Tunajibarikisha siku ya leo tukisema kwamba wiki hii Bwana itakuwa ya baraka, na Bwana utatendeshana na sisi, na tutasema ni asante wiki ijayo tukikutana kusema juu ya uaminifu wako. Pokea sifa, pokea utukufu katika Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen.